الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na darsa yetu ya kitabu cha Fiqh Sunna, bado tuko katika mlango unaozungumzia almiyahi au tohara. Katika darsa iliyopita tulisoma kifungu cha 4 cha maji ambayo ni maji yaliyopata najisi, maji yaliyoingiwa na najisi. Akayagawa shekhe katika hali mbili. Hali ya kwanza, pale ambapo maji yale yameingiwa na najisi yakabadilika rangi au ladha au harufu, tukaona kwamba maji hayo yanakuwa hayafai kujitoharishia. Hali ya pili ndiyo ambayo tuliyokuwepo, maji ambayo yameingia najisi lakini yakabakia katika hali yake, hayana harufu, najisi haikutoa harufu wala haikubadilisha rangi wala ladha. Akasema maji haya yanafaa kujitoharishia, yawe mengi yawe machache. Akajengea hoja hadithi ya mbedui aliyekojoa msikitini, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba wamwage ndoo ya maji pale. Kwa hiyo ndoo ya maji bado hayajawa mengi, hayajafikia kiwango kile wanachokisema kulateni, lakini akaona Mtume kwamba tayari maji yale yatakuwa ishatoharisha ule mkojo. Kwa hiyo kwa ushahidi wa hadithi hiyo wakaona kwamba maji ambayo yamepata najisi lakini hayakubadilika katika sifa zake tatu, maji hayo bado yatafaa. Sasa leo tunaondokea wa amma hadithu Abdillahi bin Umar, ama ile hadithi ya Abdallah bin Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie na baba yake. Qala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hakika ya Mtume rehema na amani juu yake, qala, Mtume amesema, idha kana alma'u kullataini, maji yatakapokuwa ni kula mbili, kulateni, kula mbili, lam yahmil alhabatha, hayawezi kubeba uchafu. Lam yahmil alhabatha, hayajabeba uchafu. Maana lam harfu jazmin wa nafyin wa qalbi yanfi husuli amali fi zamani almadhi, hayajabeba uchafu. Maji yakiwa kulateni, lam yahmil alhabatha, hayajabeba uchafu. Hadithi hiyo rawahu al-khamsa, imepokewa na imamu watano. Shekhe amesema fahuwa mutaribu, hadithi hii Ni mutaribu, ni hadithi ambayo inapingana. Kuna hadithi inaitwa mutaribu. Kiswahili tutaribu manake inayumba yumba, lakini maana ya itirabi katika hadithi manake ni hadithi kupingana yenyewe, maneno yenyewe yakawa yanapingana, hayako wazi. Kwa hiyo shekhi anasema hadithi ni mutaribu, na mutaribu ni miongoni mwa hadithi dhaifu, lakini kwa kweli hii kauli aliyoisema shekhi kwamba hadithi ni mutaribu hapa ni makosa kayafanya. Hii hadithi kwa kweli si mutaribu, ni hadithi sahihi kabisa. Na katika miongoni mwa makosa ambayo shekhe kayafanya basi moja ni hilo nalo, kama tulivyoona kule nyuma kwenye hadithi ile iliyopita juzi, na hii kaiita kuwa hadithi mutaribu. Kwa kweli hadithi ya kulataini ni hadithi sahihi, lakini twende kwanza. Anasema fahuwa mutaribu sanadan wa matna, hadithi hii ni mutarib, yani inapingana kwenye sanadi yake na matini yake, haiko sawa. Qala Ibn Abdul Barri, akasema Ibn Abdul Barri fi Tamhidi, katika kitabu chake kinaitwa Tamhidi, ma dhahaba ilaihi Shafi'i, vile walivyokwenda navyo Imam Shafi, ma ule mwenendo ambao dhahaba ilaihi, aliyokwenda nao mwenendo huo Shafi'i, Imam Shafi, min hadithi alqullataini, kutoka hadithi ya Kullataini. Maana Imam Shafi ndio kachukua hadithi ya Kullataini akaijengea hoja ya kwamba maji yakiwa kulateni ndiyo hayaharibiki, kwa sababu hadithi inaonyesha kwamba maji yakiwa kulateni hayaharibiki. Kinyume chake manake hayakuwa kulateni, manake yanaharibika. Kwa sababu dalili siku zote inakuwa inaonyesha mambo mawili, inakuwa inaonyesha dalili almuwafaka na mukhalafa. Kunakuwa na dalili inayokwendana nayo na kinyume chake. Ukisema yakifikia maji kulateni hayaharibiki, kinyume chake manake hayakufikia yataharibika. Akija fulani utapata kitu fulani, kinyume chake hajaja haupati. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kwa hadithi hii Imam Shafi yeye ndio akaichukulia hoja, akayagawa maji aina mbili na wenzake, wakagawa kulateni na yale ambayo si kulateni. Wakasema yale ambayo si kulateni yakipata najisi tu, hata kama hayajabadilika katika sifa zake, maji hayo yatakuwa hayafai. Ama yakiwa kulateni hayaharibiki mpaka yabadilike moja katika sifa zake tatu: rangi, ladha au harufu. Sasa huu mwenendo huu Imam Shafi na wenzake wameuchukua kupitia hadithi hii ya kulateni. Sasa kwa wale mashekhe ambao wanahisi hadithi hii haiko sawa, ni mutarib, miongoni mwao akiwa ni huyu na yeye, na Ibn Abdul Barri anasema na yeye huyu vile vile anasema ma dhahaba ilaihi Shafi'i, ule mwenendo aliyokwenda nao Imam Shafi, min hadithi alqullataini, kuibeba hadithi ya kulateni, anasema madhhabu dhaifun, madhehebu ya Shafi ni madhehebu dhaifu, min jihati nadhari, kwa upande wa kuyaangalia tu, kiangalia basi unajua kwamba ya madhehebu hayako sawa. Ghaira thabitin, yani madhehebu ya Shafi hayakuthibiti, min jihati al-athari, kwa upande wa hadithi hayakuthibiti. Hayo maneno ameyasema mwanachuoni Ibn Abdul Barri katika kitabu chake kinaitwa Tamhidi. Anasema ma dhahaba ilaihi Shafi'i, ule mwenendo aliyokwenda nao Imam Shafi, min hadithi alqullataini, mwenendo aliyeuchukua kupitia hadithi ya kulateni, akaona kwamba maji ya kulateni ndio hayaharibiki, hali ya kuwa hadithi yenyewe kwa mujibu wa wao anaona ni hadithi ambayo haiko sawa, ni mutarib. Kwa hiyo wameshikilia hoja kwenye hadithi mutaribu. Tunasema madhhabu dhaifun, haya ni madhehebu dhaifu min jihati nadhari, kwa upande wa mtazamo tukiangalia unajua kwa madhehebu haya hayako sawa. Ghairu thabitin, na hayakuthibiti min jihati al-athari, kwa upande wa hadithi. Na wakati mwingine ukiangalia unakuta maneno yana ukweli kidogo, kwa sababu unakuta mambo mengi, kusema ukweli, mengi sana kishafi ambayo wanayajengea hoja, basi mara nyingi huwa wanajengea hoja aidha hadithi inakuwa si sahihi.
Yanakuwa mengi sana yako kama hayo. Lakini kwa hii tunasema hii hadithi si dhaifu jamani, eh? Yeye kasema mutaribu, lakini hadithi haina itirab, ila hadithi ina ibham. Tulisema tutajaribu kusahisha kupitia Tamamul Minna. Albani anasema kwa Tamamul Minna, kauluhu, kauli yake Said Sabiq aliposema kad dhakara alhadithu idha kana almau kullatayn lam yahmil alhabatha, hadithi rawahu alkhamsa, imepokewa na watano, wa huwa mutaribun sanadan wa matna. Akasema ni hadithi ambayo inapingana, ni mutaribu sanadi yake na matni. Tukisema sanadi twaifahamu ni wale rijalu silsila, an fulani akhbarani fulani thana fulani, wale ndio inaitwa isnad. Na matni ni yale maneno yenyewe ya Mtume ambao anasema yale kuanzia idha kana alma'u kullatayn lam yahmil alhabatha. Kwa anasema wa aqulu kalla, Albani anasema mimi nasema hapana bwana. Wa aqul, nasema hivi, kalla, sivyo, sio mutaribu hiyo, bal huwa hadithun sahihu, bali ni hadithi sahihi. Wakad sahahahu jam'u, na imesahihishwa na kundi zima la maulama, minhum, miongoni mwa waliosahihisha Abu Jaafar Tahawi Al-Hanafi, ni imam au shekhi Imamu Abu Jaafar Tahawi, Imam Tahawi, ambaye Imam Tahawi ni mtu wa madhehebu ya Kihanafi. Wal ittirabi, na huu ittirabi aliyouzungumzia Sheikh Said Sabiq hapa, uyumbaji yumbaji, alladhi ashara ilaihi, ambao ameuashiria, innama huwa fi baadhi turki alhadhaifa, upo kweli, lakini katika baadhi ya njia zake. Ziko baadhi ya njia zimekuja njia nyingi, njia nyingine ni dhaifu. Sasa kwenye njia zile dhaifu kweli imekuja mambo ya kupingana, lakini hii haijaonyesha upingano kwa mujibu wa alivyoonyesha yeye. Kama bayantuhu fi sahihi Abi Daudi, kama nilivyolibainisha hilo, anasema katika kitabu kinaitwa Sahihi Abi Daudi. Katika Sahihi Abi Daudi, nani Sheikh Albani amekitilia taaliki, ameyafafanua hayo katika ni hadithi nambari 56 mpaka 57 pia 58. Wa ashatu ilaihi, asema na nikaashiria fi Irwa al-Ghalili, kwenye kitabu chingine kinaitwa Irwa al-Ghalili, ikawa hiyo ni ukurasa nambari 23 na pia kwenye nambari 172. Asema naam, ndio mafhumu alhadithi muaridhu, ama ufahamu wa hadithi unapingana. Hadithi yenyewe ni sahihi, ila ufahamu wa hadithi ni kweli kuna taarudh, unapingana. Maana ukisema maji yakiwa kulateni hayakuharibika, lam inakanusha kupatikana kitendo nyuma, eh? Lam yanfi husuli amali fi zamani almadhi, inakanusha kupatikana kitendo zama zilizopita, hayajabeba uchafu. Tuko pamoja? Kwa hiyo maji yakiwa kulateni hayabebi uchafu, maana yake hata yakibadilika rangi basi. Haijaweka wazi hadithi, imezungumza kwamba maji yakifikia kulateni hayabebi uchafu, hayaharibiki. Kwa kama hayaharibiki, maana hata utie uchafu, utie nasi, yabadilike rangi na nini, madhali ni kulateni. Hadithi imezungumza hivyo, ufahamu wake pia. Maana ingesema kwamba maji yakifikia kulateni hayachafuki mpaka yabadilike rangi kwa mfano, lakini yakifikia kulateni hayaharibiki, hayakuharibika. Na kuna riwaya imekuja lam yanjus, hayanajisiki, lan yanjus, hayanajisiki. Kwa maana hata ukitia najisi kiasi gani hayanajisiki, si kweli, yanachafuka. Kwa hiyo kwenye ufahamu kuna taarud. Halafu pia ukitoka hapo ukija kwenye neno hilo kulateni lenyewe, nini kulateni? Kwenye neno kulateni ni neno ambalo mubham, halina maana, na ndiyo maana kila mmoja amefasiri vyake. Imam Shafi yeye kulateni anasema ni ratili 500 za Baghdadi, yani maji yenye ujazo wa ratili 500 za Iraki ndiyo kulateni. Lakini wengine wakasema kulateni ni maji ambayo yanayotiwa kwenye hodhi ambalo mapana ni dhiraa moja na kwenda chini pia dhiraa moja, yakijaa humo ndo kulateni. Wengine wakasema kina Hanafia kwamba kulateni ni maji ambayo yakitiwa sehemu Ukiyatikisa huku upande wa pili hayatikisiki, ndio kulateni. Tunaelewana sijui? Yaani mathalan wewe umeingia kwenye ziwa au mto, ukiingia huku mwanzo ukuwe ukafanya makambe makambe yako, basi kule hayatikisiki. Lakini ikiwa ukuwe ukitikisa huku mpaka kule yatikisika, bado kulateni. Kwa hiyo utakuta hizi kauli zote ni tofauti, kwa sababu kauli ya ratili 500, ratili 500 hata huna haja ya kuwatikisa sana, yatikisika yote. Ukichukua kauli kwamba ukiyatikisa huku kule yatikisiki, ina maana maji ni mengi sana. Sasa tafsiri hasa kulateni nini? Wengine nasema debe 12, 12 dubba, debe 12. Wengine wanasema kulataini ni maji machache tu, hata ukitia kikombe cha kahawa huku na huku viwili ni kulataini, kwa sababu kulataini ni muthanna. Ni muthanna eh? Kuna mufrad na muthanna na jamu. Kullatun, kullatain. Kullatain yani kula mbili, si ndio? Kwa hiyo wewe ukitia kikombe kimoja hii ni kulla na hii chengine kulla, ukichanganya kullatain. Sasa tafsiri ya kulateni nini? Twasema hakuna. Sasa kwa maana hii ni kweli hadithi sahihi, lakini bado itakuwa ina mashaka kwa upande huu, maana hatuwezi kukamata kitu ambacho sie twataka tuje kwenu shekhe, nyewe wenyewe mwagombana, twaja vipi? Mkubaliane. Sasa hadithi yenyewe kweli kisanadi sahihi, lakini kimatni yake kiufahamu inapingana. Ukisema hayachafuki, manake hata utie uchafu kiasi gani, wakati si kweli. Tuko pamoja eh? Sasa wao hawa wameona hii hadithi, ndio maana wakasema maji haijalishi yawe mengi yawe kidogo, yakipata najisi madhal hayajabadilika moja katika sifa zake tatu, maji hayo bado vipi yatafaa. Haijalishi yawe mengi yawe machache, yawe kulateni yawe chini ya kulateni. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam mbedui alipokojoa msikitini alimwaga ndoo moja, na hakuna shekhe hata mmoja aliyetoa taarifa kwamba kulateni ndoo moja. Kwa hiyo ile si kulateni, iliweza kutoharisha mkojo uliokojolewa na mbedui. Ila tulisema darasa lililopita kwamba wao watofautisha kati ya maji kuyatia juu ya mkojo na mkojo kuutia kwenye maji, kwamba ukiwa mkojo umekaa we ukachukua maji ukayatia, basi hayachafuki, si ndio? Tunaelewana sijui? Ni hivi kwa mfano sasa, ngoja tuchukue uzuri. Yaani kwa mfano pale yako chini, alikojoa mkojo chini, kwa hiyo akachukua ndoo maji ikamwagwa juu. Kwa hiyo ukimwaga maji kwenye mkojo hayachafuki hata kama siku lataini, muradi maji yale yasizidiwe na ule nini, mkojo. Kwa maana katika hali yoyote mkojo uliokojolewa na mbedui na ile ndoo nzima iliyomwagwa, hauwezi mkojo ule kujitokeza kwenye ndoo nzima ya nini, ya maji. Maana itakuwa ulipomiminwa maji mkojo ulipigwa. Maanake kusafisha maana yake ni kupiganisha. Tulijue hilo. Panapoingia najisi pahala, kusafisha najisi maanake unapiganisha kati ya najisi na maji, nani atapigwa? Ndio ile kule nyuma nasema illa ma ghalaba, atakayeshinda ndio atachukua hukumu. Ikiwa mkojo umeyashinda maji, kwa maana maji yakabadilishwa aidha rangi au harufu au ladha, manake yameshindwa. Kwa hiyo itakuwa hapo iliyoibuka ushindi ni mkojo, maji tutasema yote najisi, yale yamechafuliwa kwa sababu yameshindwa. Lakini kinyume chake, ikiwa maji na mkojo yamechanganywa pamoja, mkojo haukujitokeza au najisi tunasema haikujitokeza, bado maji yakabakia kwenye sifa yake ile ile, maanake ni kwamba najisi imeshindwa na maji. Kwa hiyo maji yale yatakuwa hayajafanyaje, hayajachafuka, yawe kidogo yawe mengi, kwa maana yawe kulateni au yawe chini ya kulateni.
Lakini wale wakasema hatuikatai hadithi, ila kuna tofauti baina ya maji kuyatia kwenye mkojo na mkojo kutia kwenye nini? Maji. Tofahamiana? Ukichukua mkojo ukautia ndani ya maji, yatachafuka maji hata kama yawe kidogo sana huo mkojo wenyewe au najisi yenyewe. Lakini ikiwa maji utayatia kwenye mkojo inakuwa vipi? Hayachafuki eh? Haya, tuje kwengine. Kwa maana hiyo, kama mathalan unaweza tunasoma eh? Ndio mambo ya kifikihi, lazima tutie sura fikihi. Kama nyingine unatiliwa sura, unaweza kuona ya ajabu, lakini hakuna ajabu. Ndio watu wa fikihi walivyo, wanaweza kukutilia kukwambia mwanadamu ikitokea kaza nguruwe inakuwaje? Utaona bwana, usidanganye bwana yako. Haya yatokea hiyo, ndio yanawekwa kabisa. Sasa kwa msemo huu wa kwamba maji ukiyatia kwenye najisi, najisi ikipigwa tu basi itakuwa imesafika, lakini ukifanya kinyume chake itakuwa vipi? Maji yamechafuka hata kama hayakubadilika chochote. Kwa maana hiyo ni sawa sawa na kusema humu tukitia mkojo tayari eh? Halafu sasa tumimine nini? Maji yatafaa au vipi? Kwa mujibu wa ile kauli. Hamjaniona bado? Mshaniona? Maana tukichukua maji haya, maji si maji haya, maji haya hapa. Tukichukua haya maji tukayamimina kwenye nini? Mkojo. Yakishinda tu haya maji kuushinda mkojo, itakuwa sahihi eh? Ndio maana nikasema humu tutie mkojo alafu tumimine maji, itakuwa vipi? Tumimine mpaka ile rangi itoke, iwe hamna harufu, iwe hamna ladha, yatakuwa safi eh? Kwa mujibu wa hiyo kauli. Lakini tukiuchukua huu tukautia humu kwenye maji, tutojeze haya hayafai tena. Tofauti nini? Mimi sijui. Ndio Bwana Ibn Barri anasema haya madhehebu yanayokwenda na msimamo wa kuleteni kuleteni, anasema haya madhehebu bwana hayako sawa. Na nakumbuka nyuma hapa tulipita juzi moja, nakumbuka sawa eh? Tulipita kauli ya Imam Ghazali, kama mnaikumbuka nyuma tu hapa eh? Imam Ghazali asema anatamani madhehebu ya Kishafi katika maji yangekwenda kama vile madhehebu ya Kimaliki. Ni alitamani hilo jambo kuonyesha kwamba kwenye mambo ya maji madhehebu ya Kishafi kidogo imekwenda katika utaratibu kidogo mgumu sana ambao haukupata mashiko mazuri. Hadithi tunasema si dhaifu ya kulateni ila ufahamu wake unapinzana. Kama unapinzana bado hatujapaswa si kukaa hapo pahala, kwa sababu itakuwa tuwafata kitu ambacho tafsiri yake hakina. Shehe kamaliza vifungu vya maji. Kwa hiyo ujue tu kwamba kuna misimamo hiyo mingapi? Miwili eh? Wako wanaoyagawa maji aina ngapi? Mbili. Na wanayagawa aina mbili kwa kipengele gani? Kwa hadithi gani? Kulateni. Kwamba imesema maji yakifikia kulateni hayaharibiki. Kwa hiyo kinyume chake yakiwa hayakufikia yaharibika. Ndipo aliposhika eh? Kwa wakagae na maana maji yatakuwa kwa aina mbili, kuna mengi na kidogo. Mengi ndio kulateni, kidogo ndio chini ya kulateni. Haya yaliokuwa chini ya kulateni, haya yakitojewa tunajisi, hata kama hakujapatikana sifa yote katika tatu, maji hayo hayafai. Ama kulateni, tia najisi utavotia, hayatanajisika mpaka yapadilike moja katika sifa zake ngapi? Tatu. Tunatoka huku tunaingia mlango unaitwa asuuru. Asuuru makombo. Asuuru makombo, lakini ya maji eh? Nini makombo? Hatujui neno hilo makombo. Umekula kitu ukabakisha, si ndio makombo? Au mwiku twaita, au tuseme mwiku. Umekunywa maji au umekula chakula alafu ukabakisha, inaitwa suuru.
Lakini hapa tuzungumzia maji, kwa hiyo ni suuru ya maji. Vipi maji ambayo umetumia ukayabakisha kisheria vipi? Ndio kuna suuru. Anasema suuru nini? Suuru kwanza, huwa ma bakia fil inai, suuru ni yale yaliyobakia katika chombo, baada shurbi, baada ya kunywa. Ulikunywa ukabakisha. Zamani ilikuwa twagombwa sie, unakunywa mnapostia ukarudishia humo maji yetu tunatawazia. Ukija ukinywa ukitia mle hawatawazi tena watu. Ma bakia ni yale yaliyobakia baada shurbi, baada ya kunywa. Wa huwa anwao, nayo yako aina nyingi. Haya tayari suuru, nimekunywa nimebakisha suuru. Tunasoma kivitendo pia. Ni yale yaliyobakia baada ya kunywa, umekunywa ukabakisha, ndio yanaitwa suuru. Wa huwa anwa'u, na maji hayo ya makombo au sijui tuiteje, yako aina nyingi. Makombo anwa yako aina nyingi. Aina ya kwanza kuna suurun adami, kuna makombo ya binadamu kama haya, nakunywa mie binadamu nabakisha. Suurun adamia ni yale maji ambayo kanywa mwanadamu akabakisha. Vipi hukumu yake? Anasema wa huwa tahirun, maji hayo aliyokunywa mwanadamu akabakisha ni tahirun, yanafaa kujitaharishia. Tukisema tahir, tulisema kule nyuma kuna tohara na tahiru. Tukisema tohara maana yake tahiru li nafsihi ghaira mutahhirun li ghairihi, yanakuwa tohara yenyewe lakini hayatoharishi kengine. Lakini tahiru yanakuwa yenyewe yako safi na pia yanasafisha kitu chingine, yafaa kujitoharishia. Kwa hiyo maji aliyokunywa mwanadamu akabakisha, tahirun, yako safi, yafaa kujitoharishia. Tena minal muslim wal kafir, haijalishi aliyekunywa akabakisha awe muislamu awe kafiri. Kanywa kafiri kabakisha, basi ni tahir, yafaa kujitoharishia. Wal junub wal haid, awe aliyekunywa alikuwa na janaba, awe aliyekunywa alikuwa na haidhi kabakisha, maji hayo bado yanatoharisha. Wa amma qaulu llahi ta'ala, ama ile kauli ya Allah mtukufu isemayo innamal mushrikuna najasu, hakika si vinginevyo makafiri ni najisi. Shekhe hapa asema hata iwe ni kafiri, si ndio? Sasa usije ukachanga kusema anasema hata akinywa kafiri kabakisha yafaa bado, wakati kuna aya inasema innamal mushrikuna najasu, hakika si vinginevyo makafiri najisi. Sasa kafiri najisi kanywa maji kabakisha, wewe watuambia safi vipi? Ndo anasema wa amma qaulullahi ta'ala, ama ile kauli ya Allah mtukufu isemayo innamal mushrikuna najasu, hakika si vinginevyo makafiri ni najisi. Falmuradu bihi, makusudio ya aya hii, najasatuhum maanawiya, ni najsi ya kimaana. Najsi zimegawika aina mbili, kuna najsi na aini na kuna najsi maanawi. Najsi na aini na najsi maanawi. Najsi na aini ni ile najisi ambayo waiona kwa jicho inaitwa najsi aini. Lakini kuna najisi ya kimaana. Najisi aini ni ile unaiona, kwa mfano mkojo unauona, haja kubwa, damu, ni vitu ambavyo waviona. Hivi ni najisi na aini, ambacho najisi aini kawaida ikimpata mtu au ikiingia kwenye kitu, kitu kinakuwa hakiwezi kufanya ibada mwanadamu mpaka ajisafishe na ile nini, najisi aini. Lakini kinyume chake kuna najisi maanawi, kuna najisi ya kimaana. Najisi ya kimaana inakuwa kitu chenyewe si najisi kama vile tunavyoona pengine mkojo kwamba ukiugusa mpaka ukanawe. Ni najisi ya kimaana kwamba kafiri kaambiwa najisi kwa upande wa imani yake, kwamba ile imani yake alionayo anavyoamini ni imani haifai sana, mbaya sana, aitwa najisi kutokana na yale matendo yake. Lakini si maana kwamba kafiri akikugusa au akigusa kitu ndo kishachafuka. Allah kasema fajtanibu rijsa minal authani, jiepusheni na najisi ya masanamu. Masanamu ni najisi, lakini najisi yake ni maanawi.
Sio kwamba labda ukilishika au likikugusa useme nguo yangu haifai kuswalia kwa sababu ishaguswa na sanamu, halafu sanamu imetajwa kwamba najisi. Najisi yake ni ya kimaana kutokana na kwamba sanamu watu walifanya Mungu wakalitukuza, unajisi katika aina hiyo. Sawa? Kwa hiyo kuna najisi maanawi eh? Hii inakusudiwa najisi maanawi min jihati i'tiqadihim albatil, kwa upande wa itikadi zao ni batili, ndio maana kaitwa najisi. Wa adami taharruzihim, na kuto kujikinga kwao, min alakdhari, kutokana na uchafu. Yani makafiri wanakuwa hawajikingi na mambo ya uchafu, ni watu wachafu kusema ukweli. Shekhe Muislamu peke yake ndio kweli msafi, maana kafiri anaweza akachukua mbwa akambimba kabimba paka vile, anambimba, aweza akakaa na kula hata na mbwa naye akamwachia tu akala tu mle mle naye akala, mwenyewe anajiita mzungu, kumbe kafiri. Alafu sahani hiyo aliyokushakuliwa mbwa hawana ile hukumu, sijui ikoshwe mara saba sijui ngapi, ankutiwatiwa maji, pengine hata kama inkoshwa kwa sabuni, tuchukulie mfano, bado haijasafika. Kikawaida ili isafike ikoshwe mara saba, tena katika hizo saba na mchanga uwemo. Hawana kukosha huko. Mtu kenda safari, tushaikumbuka safari yenyewe akimaliza kukunda safari kukoga hakuna, mkuna wanawa kazi kuisha. Na hata akisema akoga, akoga ajimwagia maji tu, lakini hakogi. Anayekoga ni Muislamu kwa sababu anakoga kwa nia. Wao hakuna hicho kitu. Kwa hiyo anakuwa hayuko msafi kwa maana hiyo. Na ndiyo maana kule nyuma tukaambiwa kwamba Muislamu la yanjusu yeye, kule kwa Abu Huraira tulipita alipojificha kule alipoonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo makafiri wameitwa nafsi kwa upande wa itikadi zao wanavyoitakidi, ni nafsi kimaana ile. Wa adami taharruzihi min al-akdhari, na kule kutokujikinga kwao na mambo ya uchafu uchafu wa najasati na najisi, hawajikingi na najisi wao. La si anna ayanahum, si kwamba dhati zao, wa abadanahum, na viwiliwili vyao, najsa najisi, sio hivyo. La anna ayanahum, si kwamba dhati zao wenyewe, wa abadanahum, na viwiliwili vyao, najsa najisi, si hivyo. Dhati zao viwiliwili vyao si najisi. Wakati kanu, na dalili ya kwamba hawa viwiliwili si najisi, walikuwa makafiri yukhalituna almuslimina, walikuwa wakichanganyika na Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataridu rusulahum, ikija mijumbe yao, wakituma mijumbe yao inakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataridu rusulahum, wakija mijumbe yao, wa ufuduhum, na wageni wao wakija kwa Mtume ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wanakuja kwa Mtume tena. Wakija saa nyingine Mtume yuko msikitini, wayadkhuluna masjidahu, na wanaingia mpaka msikitini mwa Mtume. Yuko wapi? Yuko msikitini. Wanaingia msikitini, wala Mtume subirini huko huko, anawaachia, wanaingia mpaka ndani, wanasema shida zao, anawashughulikia, alafu wanakwenda zao. Walam yaamuru bighusli shay'i, na Mtume hajaamrishapo kukoshwa chochote, mimma asabathu abdanahum, miongoni mwa vile vilivyoguswa na viwiliwili vyao, kwamba kaja msikitini, kaja mpaka hapo, wakazungumza, alafu wakatoka, akaamba jamani, hebu chukueni hii misala kaikosheni, kwa sababu wamekanyaga wale, wamegusa wale. Hajafanya hivyo kuonyesha kwamba si najisi miili yao, bali unajisi wao ni zile itikadi zao. Kwa hiyo inaitwa najisi ya kimaana. Wana Aisha, na kutokana kwa mama Aisha, huo ni ushahidi wa aliposema kwamba yakinyoa hata yabakishwa na kafiri yanakuwa hayanajisika maji. Sasa ushahidi mwingine wa ana Aisha radhiallahu anha qalat, kutoka mama Aisha amesema, kuntu ashrabu, asema nilikuwa mimi Aisha nakunywa maji, wa ana haidhun, na mimi nikiwa niko kwenye siku zangu. Aisha anakunywa maji akiwa yuko kwenye siku zake, anasema nakunywa, nikishakunywa fa unawiluhu nabii, alafu nampa Mtume, nambakishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye anakunywa. Fayadhau fahu, na nikimpa Anaweka kinywa chake ala maudhui, kwenye ile ile sehemu fia nilipoweka mimi kinywa changu. Alipokunywa mama Aisha, mfano hii ni gilasi, kanywa kwa hapa, anabakisha ampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anachukua anakunywa, hageuzi huku, na yeye kinywa chake pale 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 alipoweka kinywa nani mama Aisha, aeka pale pale, naye anywa maji yale aliyobakishwa na Aisha. Na alikuwa kwenye siku zake, kuonyesha kwamba hayachafuka eti kwa kuwa alikuwa kwenye nini, siku zake. Pale pale alipoweka kinywa na yaeka pale pale anakunywa, ni dalili kwamba hayajafanyaje, hayachafuka bado. Wana Aisha radhiallahu anha qalat, amesema Aisha, kuntu ashrabu, nilikuwa nakunywa maji, wa ana haidhun, nikiwa katika hedhi. Fa unawiluhu nabii sallallahu alaihi wasallam, alafu nampa Mtume rehma na amani juu yake. Fayadhau fahu, na Mtume anaeka kinywa chake ala maudhui fiya. Hii fiya maanake kinywa Anaeka katika maudhui, kwenye ile sehemu fiya ambayo nilieka mimi kinywa changu, anaeka pale pale anakunywa. Huo ni ushahidi wa suuru ya binadamu, yani maji yaliyonywewa yakabakishwa na binadamu yako tohara. Kwa hiyo wazee walikuwa wakitusumbua zamani, maana ukinywa maji manake hayafai tena kutilia udhu, kama kwamba kanywa mbwa, sivyo? Pili, suuru albughli walhimar, kuna makombo ya maji yaliyobakishwa na albughlu, nyumbu, hapana, mayukalu, si ndio? Suuru ma yukalu lahmuhu, makombo ya mnyama ambaye aliwa nyama yake. Suuru, makombo ma ya mnyama ambaye yukalu lahmuhu, ambaye nyama yake yaliwa, yani mnyama ambaye ni halali kuliwa, kanywa maji kabakisha, mfano ng'ombe, mbuzi, kuku, wale wanaoliwa, ngamia, kanywa maji kabakisha, hayo vipi makombo yake? Ma yukalu lahmuhu, anasema huwa tahirun, nayo pia ni tahir, yafaa kujitoharishia, hajachafuka. Kwa nini? Lianna lu'abahu, kwa sababu lile denda lake, si akinywa anatiatia denda, si ndio? Lu'abahu, lile denda la yule mnyama aliwaye, pengine ng'ombe, pengine mbuzi, si ndio? Kanywa pengine katiatia denda, lile denda mutawalladun, limezaliwa min lahmi tahirin, kutoka kwenye nyama safi, limezalika kwenye nyama safi. Kwa kuwa latoka kwenye nyama safi ambayo ulihalalishiwa mpaka kuila, ukaenda ukiipika, jamani, si ndio latoka mle likachemka chemkia mle mle, tena ukaja ukajisifia, jamaa na supu tamu kweli kweli. Kwa hiyo madenda madenda yale yaliyomo kwenye manyama nyama yale yamechemka chemka mle, ukaforoza wewe mchuzi mzuri. Kwa tunasema kwamba maji yale aliyokunywa mnyama ambaye aliwa nyama yake, maji yale ni tahir, manake yako safi na yafaa kujitoharishia. Kwa nini? Lianna liabahu, kwa sababu denda lake yule mnyama, kama ndio kati ya denda, si ndio? Mutawallidun, limezaliwa au limezalikana, min lahmi tahiri, kutoka kwenye nyama iliyo tohara. Kwa maana hiyo, fa ukhidha hukmuhu, basi hapo hapo ndiye ilipochukuliwa hukumu yake. Kwa kuwa limetoka kwenye nyama safi, basi na hukumu ikachukua, basi nayo ni safi pia. Qala Abu Bakari bin al-Mundhir, amesema Baba Bakari al-Mundhiri, ajma ahlul ilmi, wamekubaliana wanawavuoni wote, ala anna suuru ma ukila lahamuhu, ya kwamba makombo ya nyama aliwaye nyama yake, yajuzu shurbuhu, yafaa kunywa kwake. Kama una kiu shekhe, ukisema mimi siwezi, shauri yako, lakini sheria inakuruhusu. Una kinyesi chako mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Mimi bwana tunakanywa ng'ombe, mimi nitakunywa pale pale. Hulazimishwi, ila kwenye kujitoharishia utalazimishwa. Kivipi? Kwamba eti kuwe hakuna maji, yapo hayo yaliyonyiwa na ng'ombe, Yambakishwa ukasema mimi bwana, huwezi kutayamamu. Ukitayamamu inakuwa batili kwa sababu maji yapo. Ama yako mengine yapo, basi utachagua haya nitatumia haya. Lakini kama hakuna, kwa sababu maji yale bado hayajanajisika. Kwa hiyo yajuzu kunywa. Kama we huna kile kinyesi waweza kunywa, ni halali kabisa. Lakini si kunywa tu, walwudhu bihi, yafaa hata kutilia udhu maji yale. Mnyama ambaye nyama yake yaliwa. Tatu, su'urul bughli wal himar, makombo ya nyumbu, bughli nyumbu, wal himari na punda. Haliwi huyo Awaliwa punda haliwi. Makombo ya nyumbu wal bughli na bughli nyumbu wal himar na punda. Wasibaa na wanyama pori, sibaa wanyama pori wale wakali wakali, kina chui, simba na wengineo, naitwa sibaa. Wajawarihi tair, na wale ndege wenye kuwinda kina taitai na wenza wao. Jawarihi tair, mandege yenye kuwinda. Kuna mandege shekhe anawinda Na sheria imetuharamishia kula hao ndege wanaokuwa wanawinda kupitia mahalabi, wanawinda kwa makucha yao. Shehe, kuna mandege ni manispaa, hata wewe ukifa huko porini wakikukuta wanakubeba shehe, akubeba mzima mzima, utafikiri ni krini vile, anakamata na kunyanyua. Sasa maji yaliyonywewa na wanyama kama hao vipi yakabakishwa? Anasema huwa tahirun, nayo pia ni tohara, kwa maana yanatoharisha, yako safi na yanafaa kujitoharishia. Ni tohara vile vile. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Jabir radhiallahu anhu, kwa hadithi ya bwana Jabir Allah amridhie, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallam, suila, mtume aliulizwa hivi, anatawadhau bima afdhalatil humuru ya Rasulullah, anatawadha hivi tutawadhe bima, kwa maji ambayo afdhalatil humuru, yaliyobakishwa na punda, himaru mmoja, humuru njamu Tutawadhie bima, kwa maji ambayo afdhalati, walioyabakisha, alhumuru, humuru wamekunywa wakabakisha, tutawadhie maji yao yafaa? Kala, akasema naam, ndio. Wa bima afdhalati sema kullaha, akawapa na ziada, akaambia na yaliyobakishwa na wale wanyama wa porini wakali yote pia tawazieni. Kwa hiyo si punda, wameuliza yaliyobakishwa na punda, wakajibiwa ndiyo ya punda kunyweni, ati kunyweni, jitoharishieni, lakini na yale ambayo afdhalati sibai kullaha, na yale yaliyobakishwa na sibaa wanyama pori yote pia yafaa kujitoharishia. Hadithi hii akhrajahu Shafi'i, imetolewa Imam Shafi wa Daraqutni na Daraqutni wal Baihaqi na Baihaqi. Hadithi ni dhaifu hii, lakini zimekuja njia nyingi. Kwa hiyo kisheria hadithi zikija dhaifu nyingi, dhaifu plus dhaifu plus dhaifu inakuwa equal to sahihu au hasan. Sasa mwingine aweza akaichukua kwa njia moja tu kwamba hii si dhaifu akatupa. Ukikuta hadithi dhaifu kwanza usitupe, angalia hakuna njia nyingine zimekuja, kwa sababu zikija njia nyingi dhaifu dhaifu nyingi, basi inapata nguvu. Na ndio maana hii ukisoma, sitaki nisome kwenye Tamamul Minna, kasema kwamba hadithi ni dhaifu na hivi na hivi, ni dhaifu kweli, lakini na hata shekhe huyu hakukataa hilo, nafikiri atasema na yeye. Kwa hiyo kwa ushahidi wa hadithi hiyo, maji yaliyobakishwa na punda na wanyamapori yanafaa kwa ushahidi hiyo. Hadithi imetolewa Imam Shafi wa Daraqutni na Daraqutni wal Baihaqi. Wakala, na akasema Baihaqi akasema hivi, lahu asanidun, hadithi hii ina sanadi nyingi. Idha dhumma ba'dhuha ila ba'dhi, zikikusanywa baadhi yake kwa baadhi yake, kanat qawiya, zinakuwa na nguvu. Tupo jamani eh?
Asema kuna sanad nyingi, kwa maana kajua kwamba hadithi ni dhaifu mpaka asema hivi, lakini asema ziko asanidi nyingi, idha dhumma ba'dhuha ila ba'd, zikikusanywa zenyewe kwa zenyewe zikichanganywa pamoja, kanat qawiya, inapatikana nguvu. Hiyo hadithi moja. Ya pili, wa Ibn Umar, kutokana na Abdullah bin Umar radhiallahu anhu kala, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi laila, alitoka Mtume rehma na amani juu yake, fi baadhi asfarihi, akenda katika baadhi ya safari zake, laila, usiku. Walitoka kwenda safari usiku, wamefuatana na masahaba zake. Famaru, wakapita, ala rajulin, wakapita kwa kijana mmoja, jalisun, amekaa kitako, inda makaratillah, kwenye hodhi lake. Wampita majangwani huko maporini, kuna jamaa mchungaji huko kakaa kwenye hodhi lake, makaratillah, amekaa kwenye hodhi lake. Tuko pamoja? Fakala Umar, Umar alikuwa kwa msafara. Umar akasema radhiallahu anhu, kumuuliza jamaa yule, akamwambia bwana we, awalaghati sibau alayki lailata fi makaratika, awalaghati sibau, hivi hawarambirambi hapo wanyama pori? Awalaghati sibau alaika, hivi bwana hawarambi, kwa maana hawanywi kwako wewe hapa laila usiku, fi makaratika, kwenye hodhi lako wanyama hawaji kunywa hapa, wataka watumia yale maji eh? Omar anaulizia yeye, anamuuliza yule kijana ambaye ndio yuko pale, yeye ni mahodhi lake yeye, maana ni porini. Awalaghati siba, hivi hawarambi, kwa maana hawanywi siba wanyama pori, alaiki, hapa kwako, alaila usiku, fi makaratika, kwenye hodhi lako hili. Tupo pamoja? Kabla hajajibu jamaa, faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia yule jamaa, akamwambia ya sahibul makarati, we bwana mwenye hodhi, la tukhbirhu, usimjibu jamaa, kama wanakunywa hawanywi, yamuhusu na nini yeye, usimjibu. La tukhbirhu, usimjibu. Hadha mutakallif, huyu apenda kulazimisha mambo huyu. Huyu Omari huyu apenda kulazimisha mambo, ya muhusu nini, ya zamba harambi, usilazimishe, usitujibu. Hakuna sababu ya kuuliza. We maji ushayaona yale pale, sifa yake maji, tena waulizia nini eh? Hakuna hiyo sheria jamani eh? Umetembea, kuna siku umetembea barabarani kwa mfano, siku za mvua, wenye magari yao wamfunga vioo, saa nyingine wanakumwagia maji, anapita shwa, nakuta kashakuruanisha. Unakwenda wamuuliza yule mwenye duka, halo, vipi haya maji hatoe kwenye karo ya kuhusu na nini? Huna haja ya kuuliza, na yeye hapaswi kukujibu, iwe yatoka kwenye karo yatoka kwenye karo. Tupo eh? Hapaswi kujibu kwa mujibu wa hadithi na iko nyingine, kwa sababu ikiwa kuna hofu hiyo, ilikuwa Mtume sallama amuachie jamaa ajibu, aseme kwamba wanakunywa au hawanywi, lakini anaambia usimjibu huyu jamaa mutakalifu, anapenda kukalifisha, usimjibu. Akasema laha ma hamalat, ni haki yao hayo waliobeba, fi butuniha, kwenye matumbo yao. Yani hao wanyama kama wanakuja usiku wakanywa, ni haki yao waliobeba matumboni mwao, ni haki yao. Walana, na sisi tuna haki yetu, mabakia, kwa haya yaliyobaki tuna haki ya sharab, ya kunywa, wa tuhur, na kujitarishia. Waliobeba wao shabeba ni haki yao, waliobakisha ni ya kwetu na sisi kwa ajili ya kunywa na kujitoharishia. Rawahu Daraqutni, hadithi imepokea Daraqutni. Tuko pamoja jamani? Wa an Yahya, nyingine kutoka na Yahya bin Saidi, anna Umara kharaja, kwamba Sayyidina Umar alitoka fi rakabi, kwenda katika msafara fulani. Fihi, ndani ya msafara huo Amr bin al-As alikuwemo Amr bin al-As. Sasa msafara waongozwa na Omari, yumo kina Amr bin al-As.
Wakenda zao hata waradu haudhan, mpaka wakafika sehemu kuna hodhi. Fakala Amru, siku hiyo Amru akasema, ya sahib alhaudh, we bwana mwenye hodhi, hal taridu haudhuka siba, hawafiki hapa kwenye hodhi lako wanyama wakali hawa porini, hawafiki hapa kunywa. Omari akasema leo nakupiga goli mie. Fakala Omar, Omari akasema la takhbiruna, usitwambie. Yasiyakumbuka kule yeye aliuliza hivi akasema, akamtuma akamwambia usimjibu. Sasa leo kampata yeye, amfuatana na mwenzake, mwenzake auliza na sasa anakataza yeye, asema usitwambie, wafika hawafiki usitwambie, si acha tutumie maji tusonge mbele. La takhbiruna, usitupe habari yote sisi, usituambie kama wanafika hawafiki. Naam. Kwa nini akasema yeye? Kwa sababu fa inna naridu, sisi tunahitaji ala sibai, tunahitaji kwa wanyama, wataridu alaina, nao wanahitaji kwetu. Wao maji watayapata wapi kama hawajapata kwetu? Na sisi tuna shida pia kwao. Kwa hiyo habari wanakunywa usitujibu. Hadithi rahu Malik fil Muwatta, imesimuliwa na Malik katika kitabu chake kinaitwa Al-Muwatta. Su'urul Hira, nambari 4, makombo ya paka. Al-Hira, Su'urul Hira, makombo ya paka, maji kanywa paka kabakisha vipi? Wa huwa tahiru, nayo pia ni tahir, yanatoharisha vile vile. Kwa ushahidi gani? Lihadithi Kabsha bin Kaabi, kwa hadithi ya Kabsha mtoto wa Kaabi. Wakanat, na alikuwa huyu Kabsha tahta Abi Qatada, alikuwa yuko chini ya himaya ya Abu Qatada, mkewe yani. Alikuwa ni mke wa sahaba Abu Qatada, eh? Anasema anna Aba Qatada, hakika baba Qatada, dakhala alaiha, aliingia kwa mkewe huyu. Alipoingia anatoka huko kwenye mapirika pirika huko, fasakabat lahu, huyu mama akamtekea maji huyu Abu Qatada, katekewa maji ende akakoge na mkewe. Fasakabat lahu, akamiminiwa maji kwenda kukoga. Si twamiminiwa sie wengine, kwambia si kazi yetu, kazi yetu kutandika kitanda tu, si ndio? Sio kitanda pia kitandika. Tena kuna na mashehe kwenye wanakaa na wao viririni, mwanamke anafanya ihsani tu, kukwambia kakwambia nani wewe? Mbona mna uzembe hivi mnako? Anakufanyia ihsani tu, si kazi yake yeye. Aka wakati imekuja litaskunu ilaiha, au litataharaka ilaiha, litataharaka ilaiha, Khalaqnakum, nasema inna ja'alna nini, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu wa litataharaka ilaiha, pata utulivu, eh? Sasa shekhe, wewe ikiwa kazi zote ni za kwako, yake kutandika kitanda na kupaka piko, itakuwa sio litaskuna, itakuwa litataharaka hiyo. Maana ukiamka asubuhi kwanza ufyagie ndani, si ndio? Ufyagie ndani, ukoshe vyombo, usiende kazini kwanza, kazi zako, kwa sababu koshe vyombo, wapikie chai, alafu bibi umtekee chai, umwambie njoo habibi, alafu usubiri anywe, ukakoshe vyombo, tupo umfulie, alafu na watoto wafulie, alafu uelekee kazini tena huko. Ukirudi huko haraka haraka uje upike, yeye kashapiga piko huko. Uje umpikie hapo, ushampikia tena umpakulie, ukakoshe mavyombo, masifuria na mengineo, umsogezee, au sio shehe? Allahu akbar. Sema si kazi zake. Tena mtu akusomea hadithi, sijui watu mimi si watu elewi. Maana mtume huwa asoma saa nyingine hadithi haielewi, mwenye haielewi. Mtume sallallahu alikuwa fi mahnati ahlihi, alikuwa akiwasaidia. Kumbe wajua, kumbe kusaidia Alikuwa akiwasaidia. Sasa kumbe mtume akiwasaidia, anayesaidia na anayesaidiwa, hiyo kazi ni ya nani? Hamjaniona bado?
Kumbe mtume akisaidia kwa hiyo si zake wake. Basi kumbe kusaidiana na hata na yeye hapaswa ni akusaidie za kwako, si ndio? Na we kuna siku shehe peho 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 una kitu basi akusaidie. Mume wangu alikuja kaka jana kanipa 2000 hii hapa kanunue kitoweo tule, ya kwako hiyo, lakini nini anakusaidia. Na we ukiparuza paruza mbuzi siku moja moja au siku zote, na wewe lakini si ya kwangu. Tuacheni upumbavu huo. Sijasema sisaidiwe. Sema tena huyo anaanza. Wako mashehe wanakaa tena wanadata kweli kweli. Unakusaidia tu mpumbavu mkubwa we. Wenyewe wafurahi wakisikia hivyo kwamba yeye kazi yangu kutandika kitanda tu. Shehe shughuli hivyo. Ingekuwa shida. Na ingekuwa ni hivyo nafikiri hiyo dini isingetufika sie huko. Isingetufika kwa sababu huyo mtume na wengepata muda gani jamani? Mkiana wake mtume alikuwa na wake 9 hapo, apikie mmoja mmoja wote, au vipi? Ana huo muda ukaenda kutangaza dini tena? Au vipi sheikh wangu? Na wewe unayesema tu mathna wa thulatha una mathna ukawapikie wote uwakoshe na masifuria. Sheikh nitakuwa na muda kuja huku kweli mimi? Isingetufika hiyo dini sisi huku. Ama kusaidiana, wakisaidiana. Mama anateka maji huyo, ampelekea mumewe eh? Ehe. Sasa wewe maji akwambia umrudi kwa unchoka kweli kweli, akutazama hivyo. Yako pale akusogezee, utatafuta mwenyewe. Si kazi yake. Haya. Anasema anna Aba Qatada dakhala alaiha. Baba Qatada aliingia kwa huyu mama, fasakabat lahu, akamtekea maji ya kwenda kukoga. Sasa wakati uko kule chooni anataka kukoga, vyo venyewe ndio wewe kimaskini maskini jamani eh? Fajaat hira, akaja paka tashrab min. Paka anataka kunywa maji yale kwenye ile ndoo, anaparamia paramia anataka kunywa hapati. Fa asagha, Abu Qatada akamuinamishia ule paka yale maji apate kunywa. Vitendo kile kinafanyika, huyu mama aona, ye kilimkera kwamba huyu mume wangu nimehangaika kumtafutia maji huko nilikomtafutia, nimemwekea aje akoge, anampa paka. Yaani hisia zake kama kwamba anampa paka, kama anayachafua fulani hivi, kama kilimkera fulani hivi. Basi fa asgha, akamuinamishia laha yule paka alina, kile chombo cha maji, hata sharibat minhu, mpaka paka akanywa maji yale. Qalat Kabsha, Kabsha akasema faraani andhur, akaniona na muangalia. Maana afanya vile mama anamtizama. Abu Qatada kuja kutupa jicho, anamkuta mke wake kweli anamuangalia jicho la kushangaa. Sema faraani andhur, akaniona mimi namtizama, na akajua. Maana kuna mtizamo ukitizama shewajua mtazamo nakatazwa. Akajua mwenyewe kwamba huu mtazamo anaomtazama mke wangu anikataza kwa maana afanya tendo baya. Fakala, basi Abu Qatada akasema, atajabina ya ibnatu akhi, unanishangaa, unashangaa we mtoto wa ndugu yangu. Atajabina ya ibnatu akhi, unashangaa unastaajabu we mtoto wa ndugu yangu, mimi maji kumuinamishia paka. Fakalat naam, akaambia ndiyo, nakushangaa sana. Sikushangaa vipi? Akaambia, fakala, akasema inna rasulallah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam kala, mtume kasema, innaha, hakika huyo paka, laisat binajasin, paka si najisi. Sasa kitendo mecha kumpa maji akanywa alafu yakabakia menke na nikajitoharishia, sijafanya kosa. Innaha laisat binajas, paka si najisi. Innaha, hakika paka, minatawafina, ni katika wanyama wanaozunguruka wale paka wa kiume, alaikum, juu yenu wakati wote, watawafati, na wenye kuzunguruka wa kike. Tawafina ale mapaka majidume, na tawafati mapaka gani? Majike. Ni wanyama ambao wanazunguruka mara kwa mara majumbani mwenu, madume na majike. Ingekuwa najisi ingekuwa shughuli. Yaani paka ingekuwa najisi, ay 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 ay, ingekuwa shughuli, kwa sababu kujiepusha naye ingekuwa shida, maana wakati mwingi wanakuwa wamo.
We utafunga mlango, mabanda yenyewe ndio mabanda yetu ya juu, hayana silingi, hayana chochote. Anaparamia juu, apita kwa ndani, anakuja ndani, anaramba ramba vyombo, bakisha bakisha, mara maji yamekaa wazi, anakunywa. Ingekuwa nesi, ingekuwa shida. Kwa hiyo mina tawafina alaikum wa tawafati, ni miongoni mwa wanyama wanaozunguruka wa kiume kwenu sana, na wale wa kike wanazunguruka kila wakati kwenu. Kwa hiyo si najisi. Dalili ya hadithi hii ikaona maji akinywa paka yafaa kabisa. Rawahu al-khamsa, imepokewa na Imam watano. Wakala Tirmidhi, Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahihu. Kazi yake hiyo, sema ni hadithi hasan. Alafu sasa tulizungumza nyuma, Tirmidhi ndo anakuwa na misamiati hii hasani sahihi hapo hapo. Wasahu al-Bukhari, na hadithi amesahisha Imam Bukhari wa ghairuhu, na wengine wasiokuwa yeye. Maji yetu ya tano, suurul kalbi, makombo yaliyobakishwa na mbwa, wal khinzir, na nguruwe. Vipi maji amekunywa mbwa au nguruwe kabakisha? Wa huwa najsun, haya maji yakinywa mbwa au nguruwe yanakuwa hayafai, ni najsi. Najsi tena yajibu ijtinabuhu, inawajibika kujiepusha na maji hayo. Mbwa anuse tu, sio kuramba, na nguruwe, hayo maji yanakuwa najsi. Yajibu, inawajibika ijtinabuhu, kujiepusha nayo. Amma surul kalbi, ama makombo ya mbwa tunasema hayafai. Kwa sababu gani? Fali ma rawahu al-Bukhari, kwa ushahidi wa hadithi iliyopokewa na Bukhari wa Muslim, an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira radhiallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema, idha shariba al-kalbu fi inai ahadikum, atakapokunywa mbwa kwenye chombo cha mmoja wenu, falyaghsiluhu sab'a, akikoshe chombo hicho mara saba. Sasa ikiwa mbwa akinywa tukoshe chombo mara saba, hayo maji yenyewe inakuwaje? Kile chombo ambacho kilikuwa na maji kikoshwe mara saba, hayo maji yenyewe manake ndio zaidi atakuwa hayafai. Wali Ahmad wa Muslim, na kutoka na nyingine ya Muhammad na Muslim inasema tuhuru ina ahadikum, kutoharika kwa chombo cha mmoja wenu. Tuhuru ina, kutoharika kwa chombo ahadikum, cha mmoja wenu, idha walagha fihi kalbu, kitakaporambwa na mbwa, basi kutoharika kwake an yaghsilahu, ni kukikosha chombo hicho saba marati, mara saba, ulahunna biturabi, na la mwanzo liwe kwa mchanga, changanya na mchanga. Kuna hadithi nyingine inasema si lazima kuwa la mwanzo kama liwe la mwanzo ukiliweka mwisho katikati, alimradi katika makosho saba liwemo moja la kutia mchanga, ila aula zaidi la mwanzo liwe la mchanga. Kwa hiyo kwa hadithi hiyo tunaona kwamba makombo ya mbwa hayafai. Wa amma surul khinzir, ama makombo ya nguruwe tunasema nao hayafai, fali khubthihi, hayafai kwa sababu ya uchafu wake, ukhabithi wake, wa kadharatihi, na uchafu wake. Ule nyama she mchafu, sio masihara. Fali khubthihi, kutokana na uchafu nini, ukhabithi wake, wa kadharatihi, na uchafu wake. Kwa ule uchafu alionao akigusa kitu basi tena. Sheu jamaa khabithi, na wale wote wanaokula nao wanakuwa makhabithi hivyo hivyo. Wanaathirika, anaathiri shekhe. Ukila nguruwe shekhe atakuathiri tu. Miongoni mwa sifa ya nguruwe hana wivu. Shekhe, katika mnyama aliyeumbwa na Allah hana wivu nguruwe. Wanyama wote wana wivu, lakini nguruwe halina. Litakaa dume hapo na jike liko hapo, atakuja dume jingine, atakuja mpandia iliko bana ile inaugua. Alifanyi lolote. Wanyama wote hawakubali shehe. Yule kuku yule awe jogoo mdogo mdogo tu, kuna jike hapo atokezee bonge la jogoo lije limpande mbele yake, huyo huyo mdogo atampiga bonge ya ngumi alafu akimbie. Uje kuona eh? Ambia unanifanya mimi mpumbavu wala huja kupanda mbele yangu. Hapana baba, piga kitu zuri. Alafu huyo usimwezi lakini akimbia. Nguruwe shela abaki hapo hapo. Na wanaokula nguruwe wameathirika. Kana mkewe akaambia rafiki yake, chukua ndende mkatembee, akwambia mimi am British, we mpumbavu. Lishaathirika na nguruwe. Basi mke wake anambia asitatizo shehe, nendeni mkaspendi huko, katembee na ndugu yangu, nenda katembee na mke wangu. Akubali yeye. Na pesa ya matumizi atawapa za kutumia chips huko mbele.
Lishaathirika na nguruwe. Shekhe, hawafai hawa wanyama. Inshallah nahisi tuishie hapo, maana kituo hicho na muda naona ushakuwa mzuri inshallah. Kwa hiyo tuishie hapo, kama kuna swali tuulize inshallah.